Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tuzungumze michezo na tunazungumza kuhusiana na tetesi za soka pale barani Ulaya. Nini ambacho kinajiri katika eneo la usajili kule, kwa sababu tunafahamu kwamba dirisha hasa pale nchini England, dirisha dogo tayari limeshafunguliwa. Ikifika Jumanne ya Januari 31 dirisha la kwenda kufungwa rasmi. Karibu tuzungumze kuhusiana na tetesi za soka. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na tunazungumza kuhusiana na tetesi hizi za soka barani Ulaya. Karibu sana. Tuanze na tetesi kuihusu klabu ya Chelsea ambayo mpaka hivi sasa kwenye dirisha hili dogo tu la usajili wamesajili jumla ya wachezaji sita. Wachezaji sita wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Chelsea mpaka hivi sasa. Noni Madueke kutoka PSV Eindhoven ni winga ambaye amesajiliwa na kikosi cha Chelsea. Ana miaka 20 hivi sasa na ameongezeka kwenye kikosi cha Chelsea tangu tajiri Todd aichukue Chelsea. Ili ni dirisha lake la pili la usajili na wachezaji waliosajiliwa ni zaidi ya wachezaji 10 wameshasajiliwa mpaka kufika hivi sasa. Noni ni mmoja kati ya mawinga bora, umri wake ni mdogo na inaelezwa kwamba atajiunga na Chelsea kwa kiasi cha paundi milioni 26 sawa na euro milioni 35. Atajiunga na Chelsea akiongezeka kwenye idadi ya wachezaji wengi wa Chelsea waliosajiliwa katika dirisha hili la usajili, si ndivyo? Wamesajiliwa nyota kadha kadhalika, na hawa ndio nyota wengine watano wanaojumuika kwa pamoja kutimiza idadi ya wachezaji sita waliosajiliwa na kikosi cha Chelsea. Chelsea walimsajili kwa mkopo Joao Felix kutoka Atletico de Madrid. Kila mmoja aliushuhudia usajili licha ya kwamba mechi ya kwanza tu alicheza na kuonyeshwa kadi nyekundu ambayo imemfanya akosekane kwenye baadhi ya michezo ya hivi karibuni. Lakini ukitoka hapo, walimsajili mshambuliaji David Fofana ambaye pia ni miongoni mwa nyota ambao walisajiliwa, na Fofana amesajiliwa kutoka Molde. Ukimtoa Fofana kuna nyota wengine kadha kadhalika. Kuna mtu anaitwa Badiashile kutoka Monaco, paundi 35 milioni alisajiliwa, lakini pia kina Andrea Santos kutoka Vasco da Gama naye pia amesajiliwa hapo. Kuna Noni mwenyewe Madueke amesajiliwa pia kwenye dirisha hili dogo la usajili pamoja na nyota kadhaa ikiwemo Mudryk ambaye naye amesajiliwa kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo Chelsea wametumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye dirisha hili dogo la usajili, zaidi ya paundi milioni 199. Ukijumlisha dirisha hili na lile dirisha kubwa la usajili kwa maana la msimu huu wakati unaanza, wametumia zaidi ya paundi milioni 468 hivi na sehemu. Kwa hiyo Chelsea wametumia kiasi kikubwa sana kwenye ishu kubwa ya usajili. Lakini taarifa nyingine ya usajili ni kuihusu klabu ya Arsenali, washika mtutu wa London ambao hivi sasa wanaongoza ligi kuu ya England, na taarifa ni kwamba wamefikia pazuri na watampa mkataba winga raia wa Belgium, namzungumzia winga ambaye amekuwa na wakati bora, alicheza pia na Mbwana Samatta kwenye kikosi cha KRC Genk kipindi kile mwaka 2019 akatoka akajiunga na Brighton and Hove Albion, Alessandro ambaye amekuwa na wakati bora sana na kikosi cha Arsenal kina mpango wa kumpa mkataba wa miaka ya kutosha mpaka 2027. Huyu ni winga matata kabisa Leandro Trossard amekuwa na wakati bora na ameshawishi uongozi wa Arsenal kumsajili kuongeza nguvu katika eneo hilo la winga. Huyu ni Belgium. Kwa hiyo tusubiri tuone kama inawezekana akaleta tija hasa katika kikosi cha Arsenal ama shughuli itakuwa vipi. Lakini goalkeeper Brentford anahusishwa na klabu ya Manchester United, lakini pia akihusishwa na klabu ya Chelsea. Kila mmoja akihitaji huduma bana ya golikipa huyu kutoka Brentford ambaye alishacheza pia Blackburn. Kazaliwa pale Spain, Barcelona ndiko alikozaliwa, ni raia wa Spain na hivi sasa ana jumla ya miaka ya kutosha kwa maana miaka yake hivi sasa ni 27, David Raya, na inaelezwa kwamba vilabu vya Chelsea pamoja na Man United wanahitaji huduma yake golikipa huyu ambaye hivi sasa kwenye michezo ya Brentford 19 ana clean sheet sita peke yake, yani amecheza mechi sita bila kuruhusu goli kati ya michezo 19, lakini pia kwa ujumla wake kwenye michezo 19 ameruhusu magoli 28. Yes, magoli 28 amepata nafasi ya kuruhusu. Kwa hiyo Chelsea mbioni Na United kuhitaji huduma ya golikipa huyu. Ukitazama United, David De Gea amekuwa na mbadala sahihi kwenye kikosi kile, lakini pia Chelsea amekuwa anaingia toka kwa magolikipa wake. Ukimtazama golikipa ambaye hivi sasa yuko, unaona kabisa kwamba kuna changamoto na anaruhusu magoli, kwa hiyo changamoto inakuja hapo kwamba anahitaji huduma ya golikipa mwingine na mwisho wa siku shughuli nyingine ziendelee. Naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe chaneli yetu ya VOT Media, kwa maana ya YouTube channel yetu hiyo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, enjoy, kuwa na wakati mwema.